Mimi naitwa Manka kwa jina ambalo ni maarufu, lakini jina langu halisi ni Nise Helga Donald. Ni dereva wa bajaji hapa Dodoma na biashara yangu naifanyia hapa LPF. Nilianza kwa kidogo, kabla sijaanza kazi ya bajaji nilikuwa ninafanya kazi maofisini, lakini ilikuwa ni Zanzibar. Baada ya mikataba kuisha nikarudi Dodoma kwa sababu ya maradhi ya mama yangu. Mama yangu ndio alisababisha nikarudi Dodoma. Baada ya kumuuguza sasa nikaona kwamba subiri nikae karibu na mzazi, nikaanza kutafuta kazi maofisini. Lakini baada ya kuwa natafuta kazi maofisini, kama unavyojua kazi ni nyingi, yani kazi ni ngumu kupatikana, na mimi najua kuendesha gari muda mrefu. Kwa hiyo nikaona kwamba kazi ya bajaji ni nzuri kwa sababu itanipatia kipato cha kila siku. Hivyo haikuwa ngumu sana kwa sababu nilianzia kwenye gari. Kwa hiyo nilivyokuja kwenye bajaji nilifundishwa kwa wale ambao wanajua, nikaweza kuipata. Hivyo nikaanza kutafuta tajiri atakayenipa bajaji sasa ili nianze kuendesha. Kwa hiyo akanipatia tajiri moja, alikuwa ni mwanaume moja hivi, simesahau jina lake, akanipatia bajaji. Ilikuwa nakumbuka bajaji moja nyekundu, ilikuwa mbovu sana. Sasa siwezi kujua Dodoma, sijaijua bado vizuri Dodoma. Kwa hiyo nakumbuka ruti yangu ya kwanza kabisa naanza bajaji nikawa pale Puma kwenye mabajaji za Kikuyu zile. Kwa hiyo nilivyoingia vijana walinipokea vizuri sana. Na kwa sababu nilikuwa mwanamke wa kwanza, kwa kila mtu alikuwa ana shauku kuniona. Karibu wananitafutia wateja, wananipandishia, sijui vituo. Kwa hiyo mimi nikawa nafuata tu bajaji zinavyoenda. Taratibu taratibu nikaanza kujua mji. Wengine wanakuja wanakupakia, tupeleke sehemu fulani sipajui, wanakupa kipaumbele. Wanakuambia twende sehemu fulani, twende sehemu fulani, wananipa hela. Kwa hiyo taratibu nikaanza kujua mji. Ndio. Nilianza na bajaji ya bosi, nikaenda nayo, nikaenda nayo bajaji ile. Baadaye Mheshimiwa Mavunde akaniona, na aliniona sana sana pale nilivyoingia kwenye Malkia wa Nguvu. Ilikuwa imefanyika Dia Mama. Kwa hiyo katika historia yangu kuona kwamba ni mwanamke mwenyewe, niko mwenyewe nahangaika mwenyewe na watoto wangu, yeye pamoja na nakumbuka na mkurugenzi Kunambi kitu kama hiko, wakaahidi kwamba watatoa bajaji. Kwa hiyo ndo akanipaga ile bajaji ya kijani ambayo nikawa nao, nikaenda nayo, nikaenda nayo. Ile bajaji nashukuru ikanizalishia vitu vingine, haya, vitu vingine na mpaka ikaja hii. Kwa hiyo nashukuru waliniona kutokana na utendaji wangu. Kitu cha kwanza nimefahamika kwamba hata kama utapoenda sehemu fulani wakikuona kuna huduma fulani ambazo watakusaidia kwa haraka, kwa sababu wanajua kwamba ni dada wa bajaji tunamfahamu. Hilo la kwanza, unafahamika na kila mtu, unafahamika na mapolisi, unafahamika na wakurugenzi, unafahamika na kila mtu. Lakini pili, najivunia kwa sababu inanisaidia kuendesha familia yangu. Watoto wangu wanasoma kwa kutumia kazi yangu ya bajaji. Chakula wanatumia kazi ya bajaji. Kwa hiyo ni jasho langu ambalo naliona kabisa kwamba linaneemeka kwa sababu ninatoa jasho langu, natumia akili yangu, lakini pia kwa uwezo wake Mungu pia analetea wateja wa kila aina. Kwa hiyo napata. Kwa hiyo najivunia kwa kweli kazi yangu na naipenda. Changamoto ilikuwa zamani, sasa hivi sioni kama kuna changamoto, lakini unapofanya kazi yoyote ukiogopa changamoto nadhani hautofanikiwa. Kwa hiyo changamoto ni moja ya kupiga hatua. Zamani ilikuwa changamoto ya kwanza, japo imepungua sana, lakini zamani ilikuwa ni nyingi. Ilikuwa mwanamke akikuona unaendesha bajaji, mwanamke mwenzako anakuja, hapandi bajaji. Yaani hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kweli. Mwanamke, mimi sipandi bajaji yake, mimi sipandi bajaji yake. Lakini mababa wengi walikuwa wanakusupport. Atapanda kwenye bajaji, nipeleke sehemu fulani, labda sehemu ya 2000, atakupa 5000. Hana nia yote mbaya, lakini ile change akwambia okay, endelea nayo. Kwa hiyo inakupa courage fulani kwamba hii kazi kumbe inafaa. Hiyo changamoto ilikuwa zamani, lakini sasa hivi wanawake naona wamekuwa kipaumbele sana na wenyewe kuja, Manka nipeleke sehemu fulani, nipeleke na watoto wangu sehemu fulani, wamekuwa na wenyewe wapo juu zaidi. Changamoto nyingine ilikuwa kwamba mteja anakupeleka sehemu fulani, anakuambia nisubirie. Anapitia uwanja wa pembeni, anaondoka. Hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine. Lakini changamoto nyingine pia naikumbuka imenitokea hivi hivi juzi juzi. Amekuja mteja anataka kwenda Mtumba. Ni mwanamama mwenzangu pia. Akaniambia kutoka ameingia kwenye bajaji anaongea na simu. Kwa hiyo tukupata muda kuongea. Tumefika Mtumba, nakumbuka ilikuwa ni tume ya utumishi.
Fika pale shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 25,000. 25? Hapa huku nakujaga kwa shilingi 10,000 tu. Akanikamwambia hapana. Akasema ah, hata nimekumbuka ni 15 tunakupa. Akatoa 20,000. Naomba hajanipa. Naomba unipe kwanza 5,000. Nikamwambia hapana dadangu. Kwa kweli hapa ni 25,000. Sana sana labda imepungua 20,000. Alikataa kata kata kunipa. Na mimi kwa imani kabisa nikamwambia nenda nayo. Kwa sababu aliniambia kama hutaki kuchukua hii naondoka. Nikamwambia nenda. Kwa imani akaondoka, na ni mwanamke mwenzangu. Akaondoka zake akaenda zake. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, lakini hainikatishi tamaa kwamba niishie pale, bali inanipa courage kwamba binadamu ndivyo tulivyo, inabidi tupige hatua na tuweze kuendelea na maisha. Kwanza sasa hivi naona wanawake ambao wanasubiria kuletewa nyumbani ni wachache. Wengi naona wameamka na wanapiga hatua sana, wengi wao naona. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya, yani sioni kama kuna watu wengi ambao wapo nyumbani, lakini kwa wale wachache mimi naona wapige hatua, haswa hata wanafunzi wanaomaliza chuo. Kazi sasa hivi ni ngumu kupatikana. Wajichanganye katika bajaji, inawalipa, itawasaidia. Tena kwa vijana ambao, tena haswa akina mama wenzangu au wasichana, ukianza kazi hii si haba, chakula utakula na mahitaji yako mengine utaendesha. Nina imani mwanamke mwenzangu, wewe unanisikiliza ambaye upo nyumbani ufikiri cha kufanya, hata kama huwezi bajaji lakini unaipenda kutoka kwenye moyo wako, njoo nikufundishe uanze kazi. Matajiri wapo wengi ambao wana bajaji zao na wanahitaji mwanamke kama wewe uliniangalia hapo. Kwa hiyo inuka, nyanyuka, njoo nikutuendelee na gurudumu hili.